Kwenye entertainment usiku wa kuamkia leo tarehe 4 ya mwezi wa 6 mwaka 2023 imefanyika bonge moja la show huko London, yes, nchini Uingereza, na show hiyo ilifanyika uwanjani ndani ya London Stadium. Nani ambaye alikuwa anatumbuiza hapo? Ni Burna Boy, mwamba mmoja kutokea nchini Nigeria ambaye amekuwa na wakati mzuri sana kwenye muziki kwa sasa duniani. Amejaza uwanja huo kwa kuuza tiketi zote. Uwanja huo unachukua takribani watu 80,000 na watu wote walijaa. Kabla ya show unaambiwa tiketi zote zilikuwa zimeuzwa. Sasa moja kati ya watu ambao wamempongeza Burna Boy kwa kile ambacho amekifanya ni star muziki kutokea nchini Tanzania, Harmonize Konde Boy Jeshi, ambaye kiuhalisia ni mtu wa karibu sana na Burna Boy. Kwa upande wa East Africa naweza nikasema Harmonize ndio msanii ambaye amefanikiwa kufanya naye kolabo nyingi sana. Kolabo ambazo zimetoka mpaka sasa ni mbili, lakini pia nikukumbushe tu kwamba Harmonize alishawahi kutease kionjo cha kolabo nyingine ambayo amewahi kufanya na Burna Boy. Na Burna Boy amekuwa ni mtu wa karibu sana na wa Harmonize. Tukiangalia jinsi gani ambavyo comment zimekuwa zikiwepo kati yao, hata kipindi kile Harmonize amepitia ups and down akifunguka mambo ambayo alipitia WCB, Burna Boy alimposti na kuweka emoji ya love. Umeelewa bana? So inaonyesha ni jinsi gani wawili hao wamekuwa ni watu wa karibu sana. Sasa kupitia Instagram account yake kwenye Insta story, Harmonize ameposti posti mbili. Posti ya kwanza amemposti Burna Boy mwenyewe na kuandika kwamba Bombo Clat, afu akaweka emoji ya stadium, love fulani, emoji fulani ya kopa ikiwa na waka moto, lakini pia mwisho kabisa ameweka picha ya gorilla. Yes, African Giant huyu. Lakini pia posti ya pili Harmonize ameposti posti kutoka kwenye uwanja wenyewe huu, jinsi ambavyo watu walikuwa wamejaa na kuandika kwamba this is not football game, it's one of my broski show. Afu chini akamtagi Burna Boy akaweka na emoji ya stadium. So Harmonize amejiunga na Rema kuwa kati ya watu ambao wamempa maua yake Burna Boy kwa kile ambacho amekifanya huko nchini Uingereza, kwa kuwa Mwafrika wa kwanza, msanii wa kwanza kutoka Afrika kwenda kujaza kwenye show hii, kujaza uwanja huu unaokwenda kwa jina la London Stadium uliopo huko nchini Uingereza. Unadhani kwamba kibongo bongo nani ambaye anaweza kuvunja rekodi hii ya Burna Boy? Drop comment yako hapa chini. Nikukumbushe tu kwamba usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media ili mtu wa kwanza kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.